Tuendelee na Kurasa. Jeshi la polisi nchini limeshauriwa kuwadhibiti madereva wa bodaboda ambao wamekuwa na tabia ya kubeba jeneza na kupita kwenye barabara kuu. Baadhi ya wananchi walioongea na Kurasa hii leo wamesema kitendo hicho kina muonekano mbaya hasa kwa watoto wadogo na ubebaji wake pia unaweza kusababisha ajali barabarani.
Hii sio halali kwa kusema kweli, sababu usafiri upo, kama unahitaji usafiri upo, wakati maiti bado haijanini, lazima ndugu mtafanya taratibu za kusafirisha ile jeneza kwenda kuchukua mwili wa marehemu. Nachoshauri kwa kusema kweli, tutafakari, tulikemee hili jambo, halifai.
Kile kitendo ambacho anatufanyia anatubebea vile inakuwa ni dharau ya marehemu, anamdhalilisha, na watoto wengi wanaogopa, mpaka watoto sasa hivi wote wanajua kama hili kinafanyika nini kwenye lile jeneza. Nachoshauri mimi, jeshi la polisi waangalie, wachukue hatua. Kwanza tunavyopishana nao inaweza kusababishia mawili, ajali ya kufa au ulemavu, kwa sababu lile linakuwa liko refu kwenye kukwepa kwepa, na barabara zetu sasa hivi zimetengenezwa, tunaenda kistaili.
Hii tunaanza kuiona sasa hivi, lakini toka niko mdogo mpaka nafikia umri huu nilikuwa sijaona bodaboda ikabeba jeneza. Kwa ushauri wangu kama alivyozungumza mwenzangu, wachukuliwe hatua za kisheria yule anayeonekana kwamba amebeba jeneza kwenye bodaboda.